Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, mambo ndo kwanza yamekucha, mambo ndo kwanza yameanza. Tupo katika dimba la Chamazi huku katika uwanja wa Azam Complex, tunakuja kuyashuhudia yale ambayo wananchi Young Africans wametuandalia katika mchezo wao wa leo wa kimataifa dhidi ya ASAS Djibouti. Nipo na Maki Yanga, anakuambia mtoto mdogo yake minepi. Huyu ASAS wa leo atapewa nepi ya aina gani? Maki, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jua kali.
Kijua kawaida tu. La Tanzania lazima tuwe na kijua. Kijua ndio kinakupa hamasa kwa kwamba wewe kwamba ni kweli umekwenda sehemu kwenye kwenda kutafuta. Kwa ndo hamasa ya kijua. Huwezi kusema kijua kikali. Kijua cha kawaida.
Kijua cha kawaida.
Cha kawaida tu. Tumekizoea sisi iwe jua, iwe mvua, iwe chochote. Kwa sisi tunaona hali ya kawaida. Jitu lazima life.
ASAS Djibouti, mchezo wa hatua ya awali katika kombe la CAF. Maki, vipi tafsiri ya mchezo huu?
Sema bingwa mwenzangu.
Bingwa.
Yes, wewe bingwa na mimi bingwa. Sasa lazima bingwa mkutane wote mabingwa.
Na moto wake.
Mimi nashangaa ndugu zetu kwa mashindano lakini kwenye ubingwa wapo. Play off wamepewa. Sisi mabingwa lazima tukutane na mabingwa tucheze nao. Sawa sheria, lakini si ndio hiyo play off kama hao tulazimisha kwa Yanga wa jamii tucheze play off Yanga bingwa afuka mcheze play off. Maneno wako hao na lazima tufanishe na sisi. Play off zilitakiwa acheze Azam acheze naye Simba. Lakini tumelazimishwa, basi ndio sheria zao wameziweka. Kwa bidi tucheze play off basi. Na magoli yameingia mawili bote tumenyimwa. Tunafanya hivi kawaida. Kwa sasa huyu Asas. Yaani huyu Asas. Huyu amekoroga. Yani bora hata kule kwao kidogo angesema kwamba labda kuna matatizo yale yangekuwa hayapo, basi idadi ya magoli yangepungua. Lakini Chamazi anamkandamiza mengi. Mengi sana.
Sasa Djibouti leo kaingia vibaya.
Yani leo kakoroga na atalinywa. Yani ukajitahidi, yani ninachokwambia ndugu mwandishi kajitahidi. Yani mwacha si chini goli 8.
Kapona kapona.
Ni goli 8 nimemwacha, yani nimeona huruma goli 8.
Maki bwana bingwa mwenzio umesema.
Nakwambiaje hata kama akiwa bingwa akiwa nani? Kwani hata nani uliocheza mimi huyo ambaye nacheza naye kwenye ligi kuu ya Tanzania, mbona kashika nafasi ya pili na mbona goli 2 nimemtumbukiza na zote kazikataa. Na hapa ningewa naenda kucheza na bingwa mwenzangu. Hakuna offside. Kwa maana magoli yote offside. Kwa hiyo ile Chama ile kwa offside. Na ile Chama ilikuwa halali ile. Kwenye Mtibwa. Hapana, yule alikuwa tayari kale mbele. Sema ndio hivyo, Mungu nibebe basi maisha yameenda. Funika kombe mwanadamu apite.
Au sio? Tunauzungumzia mchezo wa leo, tunauzungumzia mchezo ambao Yanga ni mchezo wake wa kwanza kabisa kabla hajaanza kuitumikia ligi ya Tanzania Bara 2023 2024. Maki, mnaingia na sura gani katika mchezo huo leo?
Mimi niseme kwamba tumejipanga. Na ndio maana tumeona upungufu wa wachezaji tumeongezea. Na ndio maana umeona sasa hivi hata Yanga jinsi unavyoiangalia sio Yanga ile ambayo ya msimu uliopita. Hii Yanga ya kasi. Yanga ambaye man to man. Mtu akichukua dakika 0 sekunde ile ile tayari kashapalasa yani tunasema kipanga amepita kwa wakati Moja kwa moja.
Moto wa Gamondi.
Huo moto wa Gamondi ni moto mkubwa. Kwa hiyo tumejipanga kuelekea kwenye mchezo wa leo baina ya Asas na Dar es Salaam Young Africans. Tumejipambania, tumesajili wachezaji wazuri, mapungufu yetu tumeongeza, na ndio maana umeona hata kikosi cha Yanga sasa hivi kiko vizuri na kinapambana na matokeo tunayapata na magoli tunapata. Sawa, ila kikubwa niwaambie tu ndugu mwandishi kwamba haya ni mashindano ya kimataifa. Najua marefali wengi kwamba tofauti na marefali wetu wa Tanzania, hawa wenzetu ambao wanafundisha vilabu vya barani Afrika ni wengi sana ambao wenye digrii zao ambao waliosoma. Kwa hiyo wataona jinsi mchezo kwamba wa Yanga uko vipi, kwamba je, Yanga yale magoli anafunga yapo kwenye kiwalali au kiwalali hamna. Basi hapo kama kiwalali basi marefali na imani asilimia watatu, yani na imani asilimia watawafundisha wale marefali wa ligi kuu Tanzania bara kwamba mpira unafundishwa vipi na sheria 17 zinafundishwa vipi.
Tunazungumzia kikosi cha Yanga ambacho umesema kina ubora na siku ya leo kinaenda kuandikia matokeo. Kumekuwa na maneno madogo madogo, ni michezo mitatu tu ipite, tukiachana na ule wa Yanga Day dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini tukiachana na ule mchezo ambao mmeviwindana vikali dhidi ya Azam pale katika dimba la Mkwakwani kule Tanga, lakini pia mchezo wa hatua ya fainali kombe ya ngao ya jamii dhidi ya mtani wenu Simba Sports Club. Ni michezo mitatu ambayo Yanga wamecheza wakiwa na kikosi chao kipya. Kumekuwa na maneno kwamba kuongezewa kwa mikataba kwa wachezaji wao wawili ambao wameonyesha performance nzuri, Max Nzengeli pamoja na Yao. Kwa upande wenu wana Yanga, mnalipokeaje hili?
Mimi niseme kwanza niwashukuru sana viongozi wangu na nimshukuru sana jopo zima likivutwa na Engineer Hersi Said, rais wetu kipenzi. Nashukuru sana viongozi wangu kwa kutuongezea mkataba. Unajua wachezaji kama wale ambao wanajituma, huwezi ukaacha ukapa mkataba mmoja mmoja, alafu matokeo yake baadaye mchezaji anaongeza bidii zaidi.
Alafu matokeo yake na mkataba ushavunjwa, mnaanza tena kuhangaika, ni kama mnaanza kuhangaika mara mvutane, mara mfanyeje, hiyo haitakiwi. Kama mchezaji kaonesha uwezo mkubwa, basi muongeze mkataba ili wale ambao watakiona uwezo wake mkubwa zaidi watakapomhitaji, basi tutakuwa tunavuna mipesa mingi, mihela, mijihela kama tulivyochukua kwa Mafisoni Kalama ile B2 na ponti na sema jamaa wanaumia. B2 ponti na nili wa pembeni Simblisi.
Nani?
Wewe mtu ukimtajia B2 na miponti ujue wao wenyewe
Na wao si walimtoa Miquissone kipindi kile? Miquissone yule walisema bilioni ngapi sio walimuuza.
wewe zao ulizisikia wapi? Ulisikia nani alotangaza kwamba Miquissone kiasi fulani au tajiri gani ambao ulitangaza bwana jamani hela Miquissone hapa nimeingiza kwenye account na wachezaji nimesajili nani? Ulishakusikia nani? Wale propaganda tu, tofauti na nani, tofauti na mabosi wetu.
Kumbe wanaongopa.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana viongozi wangu. Kwa wachezaji wakiwa kwenye performance nzuri, unaongeza mikataba ili baadaye tusije tukahangaika tukaacha reani watu wakaja wakajibebea na kuondoka nao. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Nani anawakilisha Asas leo?
Sasa mimi kama nilivyokuambia kwamba mimi mfungaji, mimi yoyote anafunga hapa, hata akifunga huyo akifunga, ndio maana kaambia wachezaji wako 11. Umeelewa? Wachezaji 11 kwa sheria inatakiwa wachezaji wote wafunge. Umeelewa? Usiweze ukamsakama ule striker ambaye yeye ndio atakiwa jukumu lake kwamba la kufunga, hapana. Hii tunalazimisha kwa sababu kutokana yeye ndo sehemu yake ya kucheza ni sehemu fulani. Lakini winga mwenyewe atakiwa afunge, kiungo afunge, hata golikipa mwenyewe akafunge, nani akafunge. Wachezaji wote 11 wakihitajika wote wakafunge. Hii mmoja kutokana ndio ile tumezoea kwamba kusema fulani bila fulani afunge. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida. Hao waache waseme midomo yao kwa kusema kwamba sisi Yanga sio hatuna striker, hatuna nani. Kama sisi tungekuwa hatuna striker au kina Mzize wasingekuwa wanafunga magoli na kukataliwa. Unamtaka nani sasa? Kina Morocco wanapiga magoli wanakataliwa, unamtaka nani? Kina Musonda ndio wao wanafunga, wewe unataka nani? Kwa hiyo wachezaji ndio wao ambao wanafunga. Umeelewa? Ina maana kwamba kwa mfano ile mechi ya Ngao ya Jamii, ina maana angekuwa nani, angekuwa Mayele, ina maana angefunga angekubali. Hapana, hiyo magoli zote mbili, ina maana katika mbili haya Morocco na offside. Ina maana magoli yote offside. Mwana wa magoli yake kina Chama mwana offside inaonekana kabisa. Mama ni bebe, mama mbeleko. Maana wale wenzetu wanaitwa butua butua kombolela, kidalipo. Butua butua. Kafunga siku ile nani, tumeona kabisa Chama, yani goli la offside, lakini wao wameweka kwenye walali. Ila magoli yetu sisi yanakataliwa.
Leo hadi Diarra anaingia kambani. Hayo ni maneno ya Maki Yanga, mtoto mdogo yake amenebe. Bwana Maki, tuonane baadaye.
Asante.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.